Na hii inakuja kwa sababu wazazi hawaandai watoto wao, wanafanya tu ngono, wanapata mimba, watoto wakizaliwa hawana maandalizi, wanadhani uzazi wa mpango aidha ni kuweka njiti au kunywa vidonge.
Hauandai mapema kuwa watu
No, sio maana ya uzazi wa mpango.
Kwamba unazaa kwa mpango, maana yake hata unayemzaa umwandalie mpango.
Una plani, huyu bwana akifikisha miaka 20 atakuwa kitu hiki. Kuzaa kwa mpango sio kuchoma sindano. Ndio maana mimi na hate sana mwanamke ambaye anashika mimba alafu anakuambia nimeshika bahati mbaya. Bahati mbaya?
Bahati mbaya.
Kwani wewe unadhani hivi vitu vinaingiliana ni nini?
Kwani vikiingiliana hapo kuna kitu kinatokea.
Si unajua kuna reaction hapa vinatokea. Kwa hiyo najua wakati unafanya ngono bwana, ujue kabisa hapa bwana watu wana refresh hapo wanatengeneza kiumbe. Hakuna bahati mbaya. Ni planned. Hakuna bahati mbaya. Kwa hiyo wakati unashika ujauzito lazima uwe na plan kwamba mtoto wangu akiwa na miaka 20 nataka awe kitu fulani. Huu ndio uzazi wa mpango.